Pia shadow ya Simba. Simba anaanza mzunguko wa kwanza na Tabora, then anakuja kucheza na Fountain, then anakuja kucheza hapa katikati na Azam FC. Hizo ni mechi ambazo Simba kwa timu yao ninavyoiona pre-season, kwa mapuuzo wanaoyafanya pre-season, wachezaji wengine hata hawajui wachezaji wa kwenye Simba wanacheza vipi, wengine bado unasikia hawajasajiliwa. Kama sasa hizi unasikia Wilson Nangu atajiunga na Simba. Uelewi sasa pre-season imeisha kule Misri, Nangu bado yuko na JKT. Goalkeeper yule wa JKT unasikia anahusishwa na Simba, Pipino unasikia anahusishwa na Simba. Yaani hawa ni wachezaji ambao tayari wachezaji wenzao washakaa kule Misri, wameshatengeneza chemistry, zinatokeaga na yaani nikwambie tu kweli.
Zinatokeaga. Si kama sisi Chelsea saa hizi bado tunasajili na tayari ligi ishaanza.
Kwani msimu uliopita Kibu Dennis ilikuwaje?
Mchezaji gani wa Young Africans ambaye ni mpya unasikia anahusishwa na Young Africans? Nikikwambia hapa umtaje hata hizo kwenye tetesi.
Mipango bado ipo.
Sasa kila timu ina utaratibu wake.
Dickson Job akija akirudi kwenye kikosi anajua Yanga ina flow vipi.
Si hawajamaliza?
Akija huyo Mohamed Hussein Zimbwe tayari ni experienced player. Anajua namna ya kucheza mechi za kimataifa, anajua namna ya ligi yetu ilivyo. Lakini sasa huyu unamchukua mtu kama Yakub Selemani, pressure ya JKT is quite different na pressure ya Simba. Unamchukua kama mtu kama huyo Wilson Nangu, anakuja kwenye timu mpya yenye pressure kubwa zaidi. Kwa hiyo unajua tofautisha sisi Yanga na Simba. Simba hawajawa bado serious.
Kwa hiyo Kevo anachotaka kusema kwamba ukiwatazama majirani msimu huu hamna upinzani.
Msimu huu nadhani ndo msimu mwepesi kuliko msimu ulioisha, kwa sababu kwanza ratiba ya kwetu Yanga imetufavor vizuri, iko conducive kweli kweli kulingana na nature za mechi za home and away. Na nikimwangalia mpinzani wa karibu ni Simba Sports Club, bado kwenye pre-season ameendelea kufanya makosa ambayo ameyafanya last season. Nikiangalia urejeo wa timu yao, wachezaji wamekuwa tena ni wapiga soga. Wachezaji wanafika airport baada ya kuongelea msimu mzima unavyoenda kuwa wa timu yao, wameendelea kuinanga Young Africans. Yuko mtu anaitwa Leonel Ateba, alichora mpaka tatu ya Simba kama sikosei. Alikuwa anasema kwamba mabeki wa Yanga sijui ni wa kawaida atatufunga, lakini aliishia hata hajapata on target. Kwa hiyo ili swala la Mukwala kuongea ndo kama ametia ndimu kweli kweli. Mimi wiki out wiki naendelea kuwaona Yanga wanavyofanya mazoezi KMC. Jana nilikuwa kwenye mechi pale viwanja vya Posta Gymkhana. Nimeona Tabora anavyolizwa goli 4.
Golini.
Tabora angeweza kulizwa hata goli 7 kama sio wachezaji wa Yanga tu kutaka kufanya ukatili wakati wa hizi mechi.
Kwa hiyo ukiona maandalizi yenu ni kiboko kabisa.
Maandalizi ya Simba sijayaona Misri, lakini ninavyopewa matokeo na Azam FC walivyoanza msimu mpaka sasa hivi hata hawajashinda mechi hata moja. Wanasema pre-season ni bora ufungwe, lakini Azam FC unavyowaangalia, je, wanafungwa kiufundi au wanafungwa kwa sababu ni wabovu? Kiukweli sijajua bado mpinzani ambaye atatufuatia sisi, lakini kwa namba ya kwanza standard tumeshaziweka na timu inavyoendelea kuoperate, ninavyozidi kuiona Simba nadhani tutawaacha kwenye ubingwa kwa alama zisizopungua 7.
Nabii Meja, hiki ambacho mmekuwa mnatamba na uzuri nyinyi wote ni mainfluencer. Meja, inyanyue, ongelea kwa mbele hapa. Ambavyo mmekuwa mnatamba kama hapa Kevo anatuambia kwamba bwana, nimeiona timu jana ikicheza na Tabora hizo chuma 4 kiboko kabisa. Hii inaongeza shauku kwamba labda hiyo tarehe 12 watu wote tuiangalie Yanga hii ambayo watu wanasema sasa Yanga ni kama ina vikosi viwili na vyote vinaweza vikacheza, tuitazame. Maana wiki ya wananchi shauku yake inaongezeka.
Okay, sasa mimi sitazungumza kiushabiki sana kama ambavyo kazungumza Kevo hapa. Mimi nitazungumza kifootball. Ukiangalia Yanga pengine ndio timu ambayo pekee Tanzania ambayo imebakisha karibia kikosi chake cha kwanza chote. Yaani tumetoa wachezaji wawili tu, Stefan Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho. Umeelewa? Kikosi ni kile kile. Maana moto ni ule ule. Kwa hiyo hapo tutaongeza wachezaji hao wawili. Yaani wewe unasema sijui nani, sijui kuwa, sijui nani nani, wanaweza pia hata hiyo nafasi wasiipate kwanza, kwa sababu naamini kocha anapokuja kwanza huwa anaangalia ile squad iliyomaliza na imemalizaje. Na ukiangalia uongozi wa Yanga haukufanya makosa kubakisha kikosi kile kwa ajili ya kutoka tulipoishia twende mbele. Kwa hiyo tumezizidi klabu zote za Tanzania, kwa sababu ukiangalia klabu karibia zote zimefanya usajili mwingi mwingi. Ukizungumzia Simba, maana yake msimu uliopita ilikuwa na kikosi kizuri, lakini msimu huu imekuja kuvuruga kile kikosi chake kwa sababu ya pressure ya kwetu sisi. Na kama anavyosema Kevo hapa, ikitokea hiyo tarehe 16 tukiwafunga, maana yake wataanza kutafuta tatizo lingine. Kwa sababu mwanzo walikuwa wanaamini kwamba wana kikosi kizuri, lakini baada ya kuwafunga zile mbili wakajigundua kwa wana madhaifu, wakakingoa kile kikosi cha kwanza, yani kikosi ambacho kilichopita ambacho kilikuwa kimefika mpaka finali, wakakiondoa. Sasa hivi tena wanakwenda kutengeneza kikosi kingine, na tukifika tarehe 16 tukawafunga tena, watakibomoa hicho kikosi. Kwa hiyo ukiwaangalia watakosa muendelezo. Yani wanachotakiwa kuomba hiyo mechi Washinde ndio wana uwezo wakapata hicho kikosi chao, yani wakapata timu. Lakini ikitokea tarehe 16 tumewafunga, maana yake kama alivyosema Kevo kwamba msimu huu sisi tutakuwa, yani kwetu sisi ndio utakuwa mwepesi kuliko msimu wote, kwa sababu tunakwenda kukutana na timu ambayo tayari ina hofu. Umemsikia alichokizungumza?
Kwa hiyo kwa nini mnamwangalia Simba peke yake?
Alichokizungumza ushabiki. Nisikilize. Umemsikiliza shabiki alichokizungumza, umemsikiliza Fadlu Davids anachokizungumza. Wanashabiana. Kama kocha ana hofu, anakuambia kwamba kikosi chake hakuna mchezaji fulani, maana tayari ashakuwa na excuse. Yaani ikitokea amefungwa tarehe 16 asije akaulizwa. Kwa sababu yule ana akili professional. Kwa hiyo alichokifanya yeye asije akaulizwa tarehe 16 kwa nini umefungwa. Sababu yake ni kwamba huyu anasema eti angehitaji mchezaji angepewa. Yaani wewe unasema ungehitaji mchezaji ungepewa. Maana hata ukimtaji Messi au Ronaldo unapewa. Hiyo sisi hatujafikia huko. Yaani hatujafikia kwamba eti kocha nisikilize viwango vipi bana?
Asi mahitaji, kocha mwenyewe anajua viwango.
Huyu kasemaje kwamba huyo Jairuti kasema kwamba yeye mchezaji kipenzi, umeelewa?
Kocha anajua hawezi kupewa Messi.
Atamsajili. Mpaka sasa tunaenda mitamboni bila bila. Umeelewa? Kifupi ni
Kwa nini mitamboni?
Sasa ye ngoja, kwani kama ni kamtaje ni nani?
kwamba wewe ushamaliza nguvu mbili. Nguvu mbili umemaliza. Nguvu mbili umemaliza.
Kama akwambia ni mwalimu, kama
Mchezaji hajatajwa.
Nguvu mbili wakati wangu umemaliza.
akwambia ni mwalimu kamleta utabisha.
Umesikia?
Ona kocha mpya.
Umesikia? Fadlu Davids ametengeneza nafasi fulani ili baadaye asije akapewa lawama, na amekubali kwamba kikosi chake bado wachezaji waliosajiliwa uwezo wao wa kawaida. Unakwenda kushindana na Yanga.
Hajasema uwezo wa kawaida Meja.
Sasa kama kocha anasema hivyo,
Kasema anatafuta mchezaji, timu yake inamkosa mchezaji mmoja ambaye ana kitu cha ziada zaidi, kwa maana kwamba hiyo X factor, kwamba mfano labda jana tulitolea mfano kama Kevo na Meja, nyinyi mashabiki wa Young Africans.
Kwa nini kwa nini wanakosa?
Ndio.
Katika ushiriki wa Young Africans kimataifa kuna msimu ule juzi kuna vitu ambavyo alikuwa anavifanya Pacome, si ndio? Msimu uliopita.
Yeah.
Na kuna zile game za kimataifa.
Yeah.
Yaani kuna muda unaona kwamba dai ngoma una Pacome huyo hapo. Kuna ile mechi ilikuwa ya Ghana, si ndio? Kuna ile mechi ilikuwa ya Tunisia, si ndio?
Ndio.
Unamuona. Kwa hiyo wao mtu kama yule kwamba timu ipo, lakini kuna time unasema sasa Pacome au ule msimu wa Mayele mpaka mnafika finali unamuona Mayele anavyo step up, si ndio?
Ndio.
Zile game za Marumo kocha anaona anamisi mtu wa mtindo huo, kwamba
Wangapi?
Yaani
mifumo yote ishagoma, anamisi mtu wa matilio hayo.
Wangapi anawamisi?
Kasema mmoja.
tafsiri fupi ni kwamba Fadlu amesema kwenye timu yake anamkosa mchezaji ambaye atampa ile extraordinary. Unajua kuna mazingira ambapo mechi inakuwa ngumu.
Yes.
Mechi ya dabi ya Kariakoo ya mwisho tunaiongelea hapa. Yanga tulikuwa tunacheza vizuri karibu dakika zote 90, lakini tulikosa mtu wa kuamua ile mechi. Prince Dube nafasi nyingi kipindi cha kwanza tumemiss, lakini ilihitajika moment ya Pacome Zouzoua kupata penalty, kuipiga penalty kwa utulivu, then baadaye Clement Mzize kumaliza. Simba nilivyomuelewa mimi kocha Fadlu anakosa yule mchezaji ambaye ana X factor kwamba mechi ishampalia imekuwa ngumu, nani anakwenda kuamua matokeo? Kitu ambacho
Ndo mtu huyo.
Mmoja.
kwetu sisi Young Africans kipo.
Mmoja.
Mmoja.
Kuna nyakati
Na Yanga tunao wangapi? Yanga sisi tunao wangapi?
ambazo la Bimeja Yanga tunakuwa tunacheza vizuri, lakini tunakosa yule mtu wa kuamua matokeo. Pacome Zouzoua ametubeba kwenye mechi ya Singida Black Stars kule Zanzibar msimu wa kwanza.
Hata hii mechi ya dabi ya mwisho Pacome ndo alikuwa kwa ya master wa ile game.
Hata mechi ya dabi Pacome Zouzoua ametubeba, ametoa assist, amefunga na penalty pia amesababisha yeye.
Amefunga goli.
Kwa hiyo Fadlu, na sasa Fadlu ni kocha ambaye anaicoach Simba week out week in, analala nayo anaamka nayo.
Amesababisha yeye. Mtu wa hivyo Meja.
Anaanza kusema anakosa mchezaji wa namna hiyo. Kwenye ligi kuu ya Tanzania sio kila mechi utashinda kwa quality. Kuna mechi ambazo unahitaji umtafute mchezaji ambaye anaibeba timu mabegani. Kitu ambacho Simba hawana. That's why nakwambia Fadlu ni ngumu kwenda Christmas na timu ya Simba.
Kama mchezaji mmoja, yeye anasema mchezaji mmoja.
Bana
Yanga kuna wachezaji wangapi wenye uwezo huo?
sasa
Huyu kamtaja Max Nzengeli, kamtaja na Pacome. Alafu alimtaja na Aziz Ki.
bwana
Aziz Ki hayupo. Tumebakisha wawili. Yeye anamtaka mmoja.
Meja sikiliza, Meja mfano.
Inakuwaje sasa? Sasa kama mchezaji mmoja.
Sikiliza duniani kote.